Ni lazima atakukumbusha. Ni lazima atakukumbusha, hakuachi hata. Atakuacha unong'onezwe, lakini je, utampinga? Na akiona unaelekea, basi lazima atakunong'oneza kwamba hapa si sawa. Rudi, rudi kwa Mungu wako. Ninaamini uliwaza kufanya, tayari imekuwa ni dhambi.
Yohana sura ya 4 mstari
Jitakase, kaombe rehema. Omba rehema, jitakase.
sura ya 4 mstari, rudieni.
Takasa ufahamu. Omba rehema, omba rehema. Hii sauti itajirudia mara kadhaa, na kama ni mtiifu na mwaminifu mbele za Mungu, utapiga goti. Ndio hii imeandikwa, kila goti litapigwa kwa jina lake. Lazima muite Yesu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, ninaomba rehema, nitakase, nitakase, niuishe upya, niwe mpya Bwana. Tazama nimemkwaza Roho Mtakatifu. Bwana atakurehemu, Bwana atakuinua, Bwana atakurejesha tu kwa unyenyekevu wako.
Si kwamba sisi
Haiwezekani mtu akatoka huko kaua,
tupenda sisi
alafu anapita, yaani akaanza kuongea tu maneno ya ajabu ajabu,
naye kuwa kipatanisho zetu, yaani hapa
baadaye ukasema ni mnyenyekevu. Hapana, ni mpaka atubu, mpaka atubu, wana wa Mungu. Na anapotubu Mungu anamsikia. Ni lazima Yesu amsamehe. Na kule kutubu sio kutubu kwa macho makavu, ni lazima haya yatiririke, lazima machozi yamwagike.
tuma mwanaye wa pekee au alimtoa Amen.
Haleluya!
Pekee ili sisi kwenye nini tupate.
Kinachotakiwa wana wa Mungu kumtii Roho Mtakatifu
Kwa hiyo Mungu ndio kipatanisho.
kwa unyenyekevu sana.
Kwa hiyo Yesu ndio kipatanisho.
Watumishi wa Mungu wanasema tuombe,
Akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho cha
tukeshe. Kanisa leo kutakuwa na mkesha, yamkini wa mwisho wa mwezi, kanisa zima.
dhambi. Kwenye nini? Tenda dhambi.
Lakini unakuta unakuja watu wawili watatu.
Tunaomba nini?
Huo sio utii,
Tumeelewana?
huo sio unyenyekevu mbele za Mungu.
Na Mungu ni mwingi wa rehema.
Unaitwa nani?
Kama imetangazwa na mtumishi wa Mungu, kanisa mwisho wa mwezi lazima tuwe na mkesha wa maombi. Haya maombi haijalishi yatakuwepo ya watu binafsi, lakini maombi hayo au mkesha na maombi hayo yanakuwa ni kumshukuru Mungu kwa mwezi, tangu mmeanza mwezi ulioisha, huo mliokuwa nao mpaka unaisha. Ni mangapi mmepitia? Kwa nini msimshukuru Mungu? Kwa nini msiseme asante? Kwa nini msinyenyekee? Kwa nini msigalegale? Tugalegale katika hema la Mungu. Tumtukuze Mungu katika hema la Mungu. Tumwambie asante. Yamkini kuna wengine walikula mlo mmoja. Yamkini kuna wengine walinyang'anywa masimu. Maana sasa hivi kuna vibaka. Yamkini kuna mwingine alipita katika changamoto. Lakini wana wa Mungu tumekuwa na mioyo migumu. Katika jambo la kumshukuru Mungu tumekuwa wagumu. Wana wa Mungu, hebu tubadilike. Tumsikize Roho Mtakatifu anasema nini na kanisa lake.